Hujambo, ni Jumatatu Mei 24, 2021. Naitwa Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody. Ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inatoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Neno la Mungu ndio msingi wa mafundisho haya. Hakikisha unajifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Atukuzwe Roho wa Mungu kwa ufunuo na hekima ya neno lake leo. Ujumbe wetu leo unasema pesa ni udanganyifu. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 15. Nalo linasema, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Mara kwa mara nimekuwa nikisema pesa ni udanganyifu au ndoto isiyo halisi inayokaa katika mawazo ya maskini peke yake. Hakuna kitu kinachoitwa pesa. Pesa ni udanganyifu na kikwazo duniani. Mungu alipoiumba dunia hii hakukuwa na kitu kama pesa. Pesa imejitokeza kadri siku zilivyokuwa zikisonga mbele. Na kinachotokea leo ulimwenguni, wengi sasa wana uelewa mzuri zaidi kwamba pesa ni mchezo wa namba. Kile anachokitarajia Mungu ni kwamba uishi maisha ya ubingwa au shujaa kwa jinsi alivyokutengeneza. Usiogope chochote katika ulimwengu huu na kataa kutishwa. Hiyo ndio Injili. Mafanikio ni zaidi ya kuwa na pesa. Kuwa na pesa au kutokuwa nazo hakubadilishi hali yako kiroho, na hivyo huna haja ya kubadili ushuhuda wako kwa Mungu. Ikitokea kwa mfano unahitaji kitu na pesa zako hazitoshi kuwa nacho, hiyo haimaanishi kuwa hutakipata kitu hicho. Unaweza kukipata bure kabisa. Hayo ndio maisha ya mafanikio ninayoyazungumzia. Mungu kamwe hakusema usipokuwa na pesa hakuna kitakachokuwa chako. Badala yake alisema wazi kabisa kwamba vyote ni vyenu. Rejea Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 21. Kilicho muhimu ni nguvu ya kununua. Na nguvu yako ya kununua si pesa, ni imani yako. Una kila ambacho Mungu amekuambia unacho, bila kujali ni aina gani ya sarafu ulionayo mkononi mwako, iwe shilingi, dola, pauni, yoyote ile, au uwe huna kabisa. Amini hili, unakuwa huru kutoka kwenye nguvu na vitisho vya pesa. Maungamo. Ahimidiwe Mungu. Uweza wake wa uungu umenikirimia mimi vitu vyote vinipasavyo uzima, maisha na utauwa, kwa kumjua yeye aliyeniita mimi katika utukufu na wema na fadhili zake. Niko huru kutoka kwenye nguvu na vitisho vya pesa. Ninatembea katika ushindi na mafanikio kamili, nikileta kutokea ndani yangu yote ninayoyahitaji kwa ajili ya ustawi. Amen. Masomo zaidi yanapatikana kutoka katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 21 na 22. Neno linasema, basi mtu yeyote na asijisifie wanadamu, kwa maana vyote ni vyenu, kwamba ni Paulo au Apolo au Kefa au dunia au uzima au mauti au vile vilivyopo sasa au vile vitakavyokuwapo, vyote ni vyenu. Na pia kutoka Petro wa pili sura ya 1 mstari wa 3 neno linasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Na pia tunasoma kutoka katika Yohana wa 3 sura ya 1 mstari wa 2, neno linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Leo somo letu limeishia hapo.
Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 4479526070338. Mungu akubariki.